Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، رب الذي خلقنا وأوجدنا وجعلنا من المسلمين. أشهد أن لا إله إلا الله رب العالمين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين. ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا، أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله، فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه، وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب، إن الله كان عزيزا حكيما. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kiongozi ambaye Allah tabaraka wa taala anamtangaza kupitia Qur'ani kuwa mtume huyu ni rehma kwa walimwengu. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Katika aya nyingine akasema, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujaalia sisi kuwa miongoni mwa wafuasi wa Mtume Muhammad, na tunatarajia kwa fadhila zake Allah kama alivyoturehemu kwa kutuletea Mtume Muhammad, atatupa rehma nyingine kwa kutuweka pamoja na Mtume Muhammad peponi katika pepo za Firdausi. Ya Rabbi, tunakuomba rehma zako, tunakuomba radhi zako, Si kwa sababu tuna ibada yoyote ya kupitia katika dua zetu, bali tunakuomba rehma zako na fadhila zako kwa sababu tunampenda mtume wako Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tukiendelea na tafsiri ya darsa za Qur'ani kwa kiwango kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho, leo bado tunaendelea katika sura ya 4, Suratun Nisai, na darasa letu katika darasa lililopita tulisimama katika aya ya 54. Aya ya 54, Allah subhanahu wa ta'ala anasema am yahsuduna nnasa, Mayahudi kwa wanayoyafanya katika kumkataa Nabii Muhammad na kuikataa Qur'ani ambayo wametakiwa waiamini, kwa sababu wao wanajua suala zima la kupelekwa vitabu, wanajua suala zima la kupelekwa mitume. Kwa kule kuonyesha kwao upinzani, Allah anatuambia bali yahsuduna nnasa, hakika si vingine uhalisia wa mambo, Mayahudi wanawaonea choyo na husda watu ambao wamemwamini Nabii Muhammad, ambao wameiamini Qur'ani na kuwaamini mitume waliotangulia. Kwa hivyo wao wanawaonea husda. Am yahsuduna nnasa, am iko katika maana ya bal. Kwa hivyo subhanahu wa ta'ala anasema am yahsuduna nnasa, bali Mayahudi wanawafanyia husda watu ala ma atahumullahu min fadlihi, husda zao zinatokana na zile fadhila ambazo Mwenyezi Mungu amewapa hao watu. Kwa hivyo wao wanaumwa, kwa nini Muhammadi akawa mtume wenyewe hatokani na Mayahudi? Kwa nini ikawa Qur'ani ndiyo kitabu kitukufu kuliko Taurati waliopewa? Kwa nini ikawa ummati Muhammadi ndiyo ummati bora kuliko nyumati zote? Kwa nini ummati Muhammadi uwe wa mwisho kuja duniani lakini uwe wa mwanzo kuingia peponi? Hili Mayahudi linawauma, na kwa maana hiyo wanafanya husda. Ndiyo anatuambia subhana, am yahsuduna nnasa, bali wanawafanyia husda watu, ala ma atahumullahu, juu ya kile ambacho Allah amewapa watu, min fadlihi, katika baadhi ya fadhila zake Allah. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi katika aya hii anatafsiri kwa kusema hasadun nabiyya, waliomfanyia husda kwanza ni bwana mtume. Hasadun nabiyya, Mayahudi wamemfanyia husda bwana mtume sallallahu alayhi wasallama. Wa hasadu ashabahu, alafu wakawafanyia husda masahaba wa bwana mtume. Kwa nini wanawahusudi? Ala al-imani, kwa sababu hawa masahaba ya kumwamini mtume wa Allah na kuiamini Qur'ani na kumwamini aliyomtuma Nabii Muhammad kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anayestahiki kuabudiwa na ibada zake ziepushwe na ushirikina. Kwa nini wakamuamini hawa? Kwa nini mtume yenyewe akawa Muhammadi? Hicho ndicho kilichowafanya kuwa na husda. Wal maana, na maana ya aya, bal, lakini Ayahsuduna nabiya, Mayahudi hawa wanamfanyia husda Bwana Mtume, walmuuminina, wanawafanyia husda waumini, ala nubuwati, juu ya unabii aliyopewa Nabii Muhammadi, allati, unabii ambao faddala Allahu biha Muhammadan, Mwenyezi Mungu amemfadhilisha kupitia unabii huo Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, akawa ndiyo kiumbe bora kuliko viumbe wote, daraja yake ya utume ikawa bora kuliko mitume yote. Washarafa biha al-arab, na kwa kupewa utume Nabii Muhammadi, Allah subhanahu wa ta'ala akawapa sharafu na utukufu wa Arabu wote, wanajifahari kwa sababu ya Mtume Muhammad anatokana katika jamii yao. Wayahsuduna almu'minina, na wanawafanyia husda waumini, ala izdiyadi lizzi watamkin, kwa kule kuzidi utukufu. Kila ukisogea zaidi kwa Bwana Mtume, ukawa unamfuata zaidi Bwana Mtume, ukawa unaishi zaidi na mafunzo ya Bwana Mtume, unazidi izza mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na unakuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, na unapokuwa na shida yoyote Allah subhana anakutatulia. Kwa hivyo hilo Mayahudi hawalifurahii kutuona sisi waumini tuna sharafu na utukufu mbele za Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kumwamini Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema faqad ataina ala Ibrahima, kwa hakika Mayahudi hasadi na choyo ni kwa sababu ya roho mbaya walionayo. Ama kwa suala la kufadhilishwa familia ya Ibrahima tumeipa kheri na neema nyingi. Ibrahima ndiyo aliyemzaa Ishaqa, Ishaqa ndiyo aliyomzaa Yaaqub. Katika familia hiyo ndiyo yuko Suleiman, katika familia hiyo yuko Daud, katika familia hiyo yuko Musa alayhi salam, katika familia hiyo yuko Isa na mitume wengine wametokana na Nabii Allahi Ibrahim. Ibrahima ambaye kimsingi ndiyo babu wa Mayahudi, ambaye wao walikuwa wana kila sababu ya kujifahari na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na familia ambayo inaungana na Nabii Allahi Ibrahim. Ndiyo anatuambia subhana, faqad ataina ala Ibrahima alkitaba, kwa hakika tuliipa familia ya Ibrahim, tuliipa kitabu, walhikmata, tuliipa na hikma, wa atainahum mulkan adhima, na tuliwapa familia ya Ibrahim ufalme mkubwa kama vile ufalme wa Nabii Allahi Daud na ufalme wa Nabii Allahi Suleiman. Nabii Allahi Suleiman anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na kuomba unipe ufalme, ufalme ambao hatopata tena katika viumbe, ufalme utakaofikia katika daraja ya ufalme utakaonipa mimi. Ndiyo maana Allah anasema wa atainahu mulkan adhima, tulimpa familia hii ya Ibrahim tuliipa ufalme uliokuwa mkubwa sana. Tayib, ai faqad a'tayna aslafahum, tuliwapa watangulizi wao, min dhurriyati Ibrahim, Katika kizazi cha Ibrahim annubuwata, tuliwapa unabii. Wa anzalna alaihimul kutuba, tuliwateremshia manabii hao vitabu mbalimbali. Wa a'tainahumul mulka alazima, tukawapa ufalme mkubwa sana. Ma'an nubuwa, ufalme huo tukauambatanisha na unabii. Kadaude wa Sulaiman, kama nabii Allahi Daud na nabii Allahi Sulaiman. Wakati huo huo ni manabii na wakati huo huo ni wafalme. Hiyo ni neema kubwa kabisa aliyowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo basi Allah kama kwamba anashangaa, anasema fali ai shay'in, hivi tena kwa sababu gani, kwa jambo gani, takhsuduna Muhammadan, takhsimuna Muhammadan, mpaka munamfanyia ukhasimu, munakhasimiana na Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa upande wa Nabii Muhammadi anatokana na Ismail. Ismail hapo kati hakupatikana mtume yoyote baina ya Ismaila mpaka kuja kuzaliwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo ndiyo Allah anawashangaa kama neema tumewapa. Faqad ataina ala Ibrahima alkitaba walhikmata wa atainahum mulkan adhima fali ayi shay'in tukhasimuna Muhammada, kwa jambo gani tena mpaka Mayahudi mukawa munamkhasimu Muhammad bilhasadi, kwa kumfanyia hasadi mbalimbali, duna ghairihi. Kwa nini hamuwafanyii hasadi wengine kama vile Musa, kama vile Daud, kama vile Suleiman? Hawa wote wamepewa neema na Mola wao. Kwa nini mumuangalie Bwana Mtume kwa jicho la husda? Tayib, tukhasimuna Muhammadan bilhasadi duna ghairihi mimman an'ama Allahu alaihim, katika wale ambao Allah aliwaneemesha juu lao. Walmaqsudu, anasema Shekhe Muhammad Sabun rahmatullahi alayhi, makusudio ya aya hapa, walmaqsudu arraddu ala alyahudi, kuwarudi Mayahudi fi hasadihim linnabii, kama kwamba Mwenyezi Mungu anawambia Mayahudi, hamnachokifanya si kitu kizuri, hili mnalolifanya si sawa sawa. Inakuwaje munamfanyia husda mtu mmoja wakati kabla yake kuna wengi waliotangulia walifika katika daraja ya kupewa unabii? Izidi kabisa kwenu nyinyi walipatikana mpaka manabii na wenye ufalme. Kwa nini hasadi ije kwa Bwana Mtume? Tunakwenda pamoja eh? Wa ilzamun lahum, hii anatuambia walmaqsudu arraddu ala alyahudi fi hasadihim linnabii wa ilzamun lahum bima arafuhu, na kuwalazimisha Mayahudi watambue kitu ambacho wanakijua, min fadlillahi, nacho ni fadhila za Mwenyezi Mungu, ala ali Ibrahima, alizozifadhilisha katika familia ya Ibrahim. Ibrahim familia yake ni tukufu sana, imezungumzwa katika Qur'ani. Hata vizazi vya Ibrahim wakati vinaondoka katika ulimwengu bado wanauliza watoto wao, madha taabuduna min ba'di, Hali yangu mimi Ibrahim, hali yangu mimi Ishaka, hali yangu mimi Yaqub, nishaona hivi sasa naelekea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanangu, nnaondoka, mnanihakikishiaje nikiondoka mtaabudu nini? Watoto wanamwambia baba, naabudu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila ilahan wahida. Hawa ndio watoto wa familia ya Ibrahim, watoto walio bora kabisa. Kwa nini hasadi isiende kwa hawa, hasadi ikaelekezwa kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam? Hili ndilo analolishangaa Allah, anataka na sisi tulishangae. Wana nini Mayahudi kuhusu mtume wetu? Wana nini Mayahudi kuhusu dini yetu? Wana nini Mayahudi kuhusu kitabu chetu? Kama alivyotwambia Mwenyezi Mungu, wadda kathirun minalladhina kafaru, makafiri wengi wanatamani na sisi turudi tufanye yale yale ya kikafiri, ili siku ya siku twende pamoja nao motoni. Wanaona tukimwamini Nabii Muhammad sisi tutakuwa minal faizina. Tunakwenda pamoja eh? Anasema subhanahu wa ta'ala, faminhum, katika hao Mayahudi, man amana bihi, wako waliomuamini Nabii Muhammad, lakini ni wachache sana. Iyo mini ya tabidhi. Faminhum, katika baadhi ya hao Mayahudi, ka Abdillahi ibn Salami wa ashabihi, anatuambia Allah, man amana bihi, wapo waliomuamini Nabii Muhammad kuwa ni mtume wa haki na ni mtume wa mwisho. Wa minhum, na katika hao Mayahudi, man sadda anhu, wako wale ambao wamejiweka mbali wakaamua kutokumwamini na Nabii Muhammad na kutokuiamini dini aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Kwa maana minal yahudi man amana bi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa hum qillatu qalila, na hawa ni wachache sana katika Mayahudi walioingia katika Uislamu. Wa minhum, na katika Mayahudi, man a'rada, wako walioikataa dini ya Mtume Muhammad, falam yu'min, ikawa hawakuamini. Wa humul kathara, na hao ndio wengi sana. Kakaulihi, kama kauli yake subhanahu wa ta'ala katika Suratul Hadidi, faminhum muhtadin, miongoni mwa Mayahudi wapo walioongoka na kuingia katika Uislamu. Wa kathirun minhum fasiqun, lakini walio wengi wako nje ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tayib, kwa nini sasa Mwenyezi Mungu anayazungumza maneno haya kwa Bwana Mtume? Anayazungumza maneno haya kwa Bwana Mtume katika ile kawaida yake Allah ya taslia, anamliwaza mtume wake, usishughulike ukahuzunika kwa vitendo wanavyokufanyia Mayahudi, usihuzunike, usione tabu, wala usifadhaike na yale yanayotokana na ndugu zako wanaoshirikiana na Mayahudi, ukafika mahala ukaamua kujidhuru. Ndiyo katika Suratul Kahfi anamwambia mtume wake atulie, asiwe na papara. Anamwambia falaallaka bakhi'un nafsaka, inawezekana kwa fujo hizi za makafiri Kuanzia Mayahudi, Manaswara na mushirikul Arabi, inaweza ikapelekea wewe kufika mahala ujidhuru kwa kujiua na kujisababishia matatizo, ala atharihim, kwa kuwafuatilia hawa makafiri. Kwa nini utafikia hapo? Illam yu'minu, ikiwa bado hawakuamini, bihadha alhadithi, kuiamini hii Qur'ani. Kwa nini unafikia katika uamuzi huo? Asafa, kwa ajili ya huzuni na majonzi, basi yasije yakakupelekea huko, kwa sababu Mayahudi walipelekewa mitume lakini bado waliwakataa baadhi yao, hawakuamini. Kwa hivyo hawa wasikushughulishe, endelea kufikisha dini ya Mola wako na kuisimamia dini ya Mola wako. Hicho ndicho kilichokusudiwa katika aya hii. Faminhum man amana bihi wa minhum man sadda anhu. Allah anasema wakafa bijahannama sa'ira, inatosha Jahannam kuwa moto mkali, ndiyo makazi yao na mafikilio yao. Inatosha watu wote wasiomuamini Nabii Muhammad, watu wote wasioiamini Qur'ani, watu wote wasiokuwa na tauhidi ya Allah. Allah anasema unawatosha moto wa Jahannam, wala hakuna shaka katika hilo. Anayemkataa Nabii Muhammad asingoje kuhisabiwa, ajihisabu mwenyewe yeye ni mtu wa motoni. Anayeikataa na kuikufuru Qur'ani asingoje siku ya hisabu, ajihisabu kabisa yeye ni mtu wa motoni. Anayeamini kuna utatu katika tauhidi ya Allah ajihisabu kabisa kuwa yeye ni mtu wa motoni, kama aya tuliyotangulia nayo katika darasa lililotangulia, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, kwamba Mungu hayuko radhi kumsamehe mtu yoyote atakayekwenda siku ya Kiyama akiwa katika jumla ya madhambi yake ushirikina, huyo Mungu hatomsamehe. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashau, lakini Mungu anaweza akasamehe madhambi yasiyokuwa ushirikina kwa anayemtaka mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafa bijahannama sa'ira, ay kafa binnari lmusaarati, unatosha moto uliokolezwa barabara. Unatosha nini? Uqubatan lahum, kuwa ndiyo adhabu yao, ala kufurihim, juu ya ukafiri wao, wa inadihim, na inadi yao inawatosha Jahannam ambayo Allah ameiandaa kwa ajili ya wale wenye kwenda kinyume na amri zake. Thumma akhbara taala, kisha Allah katika aya inayokuja anatoa maelezo bima aaddahu lilkafarati lfajara, nini alichowaandalia Allah makafiri waovu, minalwaidi waladhabi shadidi, katika makamio na adhabu kali. Anasema subhana, innal ladhina kafaru, hakika ya wale wenye kwenda kinyume, biayatina, wakenda kinyume na aya zetu, wale wenye kuzikufuru aya zetu, wale wenye kuzipinga aya zetu, saufa nusilihim nara, baada ya muda watu hao tutawaingiza katika moto wa Jahannam. Saufa nusilihim nara, baada ya muda watu hao tutawaingiza katika moto wa Jahannam. Ay saufa nudkhiluhum naran adhiman haila, moto mkubwa wenye kutisha. Tashwi lwujuha waljuluda, uo moto utakuwa ukibabua nyuso na ukibabua ngozi.
Anausifu mahala pengine Allah, innaha ladha, huo ni moto mkali. Nazaata lishawa, huu moto unababua ngozi mara moja, ni moto wa ajabu sana. Tad'u, utamwita kwa majina yake. Man adbara, yule aliyeipa mgongo imani ya Allah, watawalla, akaipuuza na kuikengeuka, akaamua kuishi alivyotaka yeye, akaamua kuchuma alivyotaka yeye, akaamua kufanya aliyoyataka yeye, basi moto utamwita kwa majina yake, fulani bin fulani, njoo katika moto wa Jahannam. Moto utawaita watu kwa majina yao. Innaha, anasema innal ladhina kafaru biayatina, wale wenye kuzipinga aya zetu, saufa nusilihim nara, baada ya muda tutawatia katika moto wa Jahannam. Saufa nusilihim nara, tutawatia katika moto wa Jahannam. Kullama nadijat juluduhum, kila zitakapokuwa zimeungua ngozi zao, moto utakuwa hawauhisi tena. Badalnahum juluda, tutawabadilishia ngozi nyingine zilizo mpya, ghairaha, sio zile zilizochomeka na kuungua. Kwa madhumuni gani? Liyadhuku ladhaba, Mungu anataka waendelee kuonja adhabu. Huu moto wa Jahannam utakuwa unakula ngozi zao, lakini kila zikiungua kiasi cha kwamba kama kwamba yule mtu kageuka makaa, kwa hivyo hawezi tena kuhisi maumivu. Mwenyezi Mungu anamrejesha katika umbile lake la kawaida. Kwa nini? Liyadhuku ladhaba, waendelee kuonja adhabu ya Mwenyezi Mungu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama akiwaelezea watu wa motoni anasema, ya adhimu ahlun nari, watakuwa wakubwa watu wa motoni, kinyume na hivi leo wanadamu walivyo. Watu wa motoni watakuzwa kama yale makuku yasiyojulikana kachinja nani. Unayajua eh? Paja lake kilo 3, alafu wewe unafakamia tu. Ukiumwa unashindwa kutambua madudu unayokula, huyajui yametoka wapi. Kuku tu paja kilo 3, mbuzi aweje? Na nyie Waswahili nyie kwa kula. Anasema ya adhimu ahlun nari, watu wa motoni watakuwa wakubwa, hata inna baina shahamata udhuni ahadihim, mpaka itafikia baina ya hichi kidude kilichopo katika sikio shahma, mpaka kuja hapa katika shingo ya mtu, hapa patakuwa na umbali masiratu 70, patakuwa na umbali wa mwendo wa siku 70. 70 watakuwa wanatembea watu kutoka umbali wa hapa kuja hapa katika shingo, patakuwa na umbali wa miaka 70. Muangalie huyo mtu atakuwa na ukubwa wa kiasi gani, na kama hakufanywa kama peduu, moto utakuwa hauchelewi kummaliza. Kwa hivyo linakuzwa linakuwa kubwa sana kiasi cha kwamba kutoka katika shahmati udhuni ahadihim ila atiqihi masiratu 70 am, patakuwa na umbali wa miaka 70. Wa inna ghiladha jildihi, na hakika ya ugumu wa ngozi ya mtu wa motoni Sabuna dhiraan, itakuwa na maki ya dhiraa 70. Unene wake ile ngozi yenyewe itakuwa na maki ya dhiraa 70. Wa inna dharsahu, jino la mtu wa motoni litakuwa mithlu Uhudin, mfano wa jabali Uhudi. Kwa hivyo moto utajifaidi sana, moto utajifaidi sana watu watakao kwenda kinyume na amri za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amewaandalia moto mkali. Imekuja katika Suratu Qaf, Allah anawaambia wale raqibun na atidun, ambaye walikuwa wanajumuisha maisha ya mtu hapa duniani, watakwenda naye mpaka katika moto wa Jahannam. Wataambiwa alqiya fi jahannam, mtupeni katika moto wa Jahannam. Kulla kafarin anidin, kila yule aliyokuwa mpinzani wa dini ya Allah, anidin, aliyojeuri, manna'in lilkhairi, aliyokuwa anazuia mambo ya kheri, mu'tadin, ambaye alikuwa anaishi kwa kupindukia hukumu za Allah. Usizini, yeye anaogelea huko. Usilewe, yeye anakoga huko. Usichukue riba, yeye yuko huko. Usiwe mshirikina, yeye yuko huko. Mu'tadin, anapindukia mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Muribin, alafu anashaka, kwani kweli riba haram, kwani kweli zina haram, bado hasimami katika taa ya Mwenyezi Mungu. Alladhi, mtu ambaye jaala maa Allahi ilahan akhar, aliyejaalia pamoja na Allah kwamba kuna Mungu mwingine. Allah anatoa agizo, fa alqiyahu fil adhabi shadidi, mtupeni katika adhabu iliyokali. Siku hii pia ndiyo siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataiuliza Jahannam aliyoiumba kwa ajili ya makafiri, hali mtalaat, ataiuliza umejaa? Jahannamu itajibu hal min mazid, kuna nyongeza yoyote? Kwa hivyo wenye kwenda kinyume na amri za Allah Subhana, hata kama leo wanajiona wako salama, hata kama leo wanajiona wanaweza kwenda popote, hata kama leo wanajiona wana uwezo wa kufanya lolote, hata kama wanahisi wana mipango ya kumnakamisha yoyote, lakini siku ya Kiyama watakwenda kujuta kwa yale waliokuwa wakiyafanya katika dunia hii. Na waumini waliokuwa wakinyanyaswa na kuteswa na kudhalilishwa, siku hiyo watakuwa na fahari kubwa, watakuwa na furaha kubwa, mpaka wawafanyie istihizai makafiri na wanafiki. Hal thuwiba alkuffaru ma kanu yafalun. Ya Rabbi, tunaona kama kwamba bado hivi washaipata adhabu waliokuwa wanastahiki kwa yale waliokuwa wakitufanyia. Hawa ya Rabbi wakituvunja moyo, hawa ya Rabbi walikuwa wanatukataza tusiabudu, hawa ya Rabbi walikuwa wanatuzuia tusifanye moja mbili tatu. Ni rehma zako tu zilizotusaidia. Kwa hivyo Allah anasema kullama nadhijat juluduhum, kila zitakapokuwa zikiungua na kuchakaa ngozi za watu wa motoni, badalnahum juluda, tutawabadilishia ngozi ghairaha, zisizokuwa zile zilizochakaa na kuungua, liyadhuqu ladhaba, ili wapate kuendelea kuionja adhabu ya Allah subhana. Anawambia katika sura nyingine, fadhuku falan nazidakum illa adhaba, endeleeni kuonja, hamtazidishiwa chochote kutoka kwetu isipokuwa ni adhabu.
Anatuambia mufassir, ay kullama inshawati juluduhum, kila zitakapochomeka ngozi zao, wahtarakat ihtiraqan tamma, na zikaungua uunguaji uliokamilika, badalnahum juludan ghairaha, tunawabadilishia ngozi nyingine, liyaduma lahum alamul adhabi, ili ipate kudumu kwao maumivu ya adhabu ambayo Mwenyezi Mungu amewaandalia makafiri. Qala al-Hasanu tundhijuhum an-naru fil yawmi 70,000 marra, moto wa Jahannam utazichoma ngozi zao na kuzichakaza katika siku moja 70,000 marra, mara 70,000. Kullama akalatuhum, kila moto utakapokuwa ukiwala, qila lahum, patasemwa kuambiwa wao, udu, rudini kama mlivyokuwa, faadu kama kanu, watarudi tena kama walivyokuwa. Waqala ar-Rabi'u jildu ahadihim 40 dhira'an. Ar-Rabi'i anatuambia ngozi ya mtu wa motoni, ngozi yake ina upana wa dhiraa 70 mpaka kufika huko katika nyama, dhiraa 40. Wa batnuhu, na tumbo lake, la wudhi'a fihi jabalun, kama litaingizwa jabali ndani yake, la wasi'ahu, ilo jabali lingelitosha katika tumbo la mtu wa motoni, namna yatakavyokuwa majitu makubwa makubwa. Fa idha akalatin naru juludahum, moto utakapokula ngozi zao, budilu juludan ghairaha, wanabadilishiwa ngozi nyingine zisizokuwa hizo. Kama ndivyo ilivyokuja katika hadithi ya adhumu ahlu nnari fi nnari hatta inna baina sha'mati udhuni ahadihim ila atiqihi masiratu 700 am, miaka 700, sabuqul lisani 700 am, miaka 700. Wa inna ghiladha jildihi, na ugumu wa ngozi ya mtu wa motoni, 70 dhiraan, ina dhiraa 70. Wa inna dhirsahu, na gego la jino la mtu wa motoni, mithla Uhudin, mfano wa jabali Uhudi. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, kana azizan, sifa yake ni mwenye sifa za kushinda, hakiman, anafanya mambo kwa hikma. Maneno haya ni kama illa ya maneno yaliyotangulia. Kwa nini Mwenyezi Mungu awachome makafiri? Anasema li anna Allaha kana aziza, sababu ni kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu za kushinda na atashinda kuwashinda maadui zake. Hakiman, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Ay azizun la yamtani'u alayhi shay'un, hakizuiliki kwa Mungu kitu chochote. Hakimun, Mwenyezi Mungu ana hikma. La yuadhibu illa biadilin, hamuadhibu yoyote isipokuwa ni kwa uadilifu. Huyo anayeadhibiwa ijapokuwa ni adhabu, lakini anapewa haki yake anayostahiki. Mwizi akiiba akikatwa mkono, ile ni haki yake anayostahiki, hakunyimwa, wanasema hakuvunjiwa haki ya binadamu. Mzinzi akizini akapigwa mawe mpaka kufa, hiyo ni haki yake, hakudhulumiwa. Asisimame mtu Eti akapiga makelele kwamba huyu amenyimwa haki za msingi za kibinadamu. Mungu ndiyo aliyemuumba. Ingelikuwa hasara ipatikane kwa Mungu, kwa sababu ndiyo mwenye kiumbe wake. Lakini yeye mwenye kiumbe wake amesema madamu hakutaka kuishi nilivyomuamrisha, huyu ni virus. Akiendelea kuwepo huyu wataambukiza. Mboni nyinyi ikija korona hampeani mikono, munasalimiana kwa kupeana miguu. Kwa sababu gani? Munaogopa virus, si ndio? Na Mungu ameamua kumuua mtu aliyemuua mwenziwe kwa sababu huyu ni virus. Mtu aliyozini kahukumiwa apigwe mawe kwa sababu ni virus, ataambukiza, lazima apigwe mawe. Huyu alioiba, wakati anaiba alitumia mkono. Huu mkono una maradhi. Hivi mtu akiwa na kensa akenda hospitali inakuwaje? Si ukatwa kile kiungo, sawa? Labda iwe kichwani, Mungu atustiri, huwezi ukakata kichwa, sio? Lakini akiwa na vidonda vya mguuni ana kensa, anafanywa nini? Si anakatwa? Na huu mkono wake aliyotumia kuiba, huu mkono una kensa. Ili awe mzima huyu akatwe huu mkono. Ndio Mungu akatwambia, asariqu wasariqa faqta'u aydiyahuma, wakatwe mikono kwa sababu mikono yao ina maradhi. Yani nyie madaktari tukuaminini, lakini daktari mkuu Allah akisema hamtaki kuamini, maana yake nini? Mungu kakupeni heshima madaktari, tuwaamini. Ikiwa daktari atathibitisha huwezi kufunga, wewe itabidi ule. Sheria ya Mwenyezi Mungu inakubali, tumkubali daktari. Kwa nini daktari mkuu Allah anayesema mtu akiiba mkono wake una maradhi lazima ukatwe, ndo tiba yake? Watu wanajidai kusimama kuleta haki za binadamu, manake nini? Basi anapigwa mtu mawe kwa sababu ana virus, ataambukiza huyu maradhi ya zinaa. Umefahamu eh? Inna Allaha kana azizan hakima. Mambo yote Allah ameyaweka kwa hikma. Usiingie katika maamri za Mwenyezi Mungu na makatazo yake, wewe ukaanza kuleta hoja na makompleni yako pofu yaliyokuwa hayana maana yoyote. Acha hukumu za Mwenyezi Mungu zitawale. Walladhina amanu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema walladhina amanu. Kwa nini Allah kaiatifia aya hii? Kwa sababu aya iliyopita inatisha, imeuzungumza moto na namna utakavyozila ngozi za watu wa motoni na kuwasaga saga na kuwaangamiza. Waumini wameingia hofu. Ndio Mungu anawaletea aya za kuwatuliza na kuwarejesha katika mstari wa sawasawa. Anasema walladhina amanu, ama wale walioamini, wa amilu salihati, wakafanya matendo anayoyaridhia Allah, sanudkhiluhum jannatin, hawa tutawaingiza katika mabustani. Sanudkhiluhum jannatin, hawa tutawaingiza katika mabustani, tajri min tahtiha al-anhar, mabustani ambayo chini yake hupita mito, khalidina fiha, na maisha yao humo watakaa milele. Hadha ikhbarun, hii ni taarifa njema, amma ali suadai, inayoelezea marejeo ya watu wema. Watu wema alladhina amanu wa amilu salihati. Katika Suratul Asri Allah anaapa, anasema innal insana lafi khusri illa alladhina amanu, hao amewavua, wa amilu salihati, Watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Hicho ndicho tunachokifanya hapa. Tumeswali swala ya magharibi kwa kuwa tumeamini Mwenyezi Mungu ametuamrisha katika kila siku tuswali swala tano. Alhamdulillahi, magharibi tumeiswali kwa jamaa, lakini kama kwamba haitoshi, tuko katika kipengele cha pili sasa, waamilu salihati, wakafanya matendo mema. Miongoni mwa matendo hayo ni kukaa kusomeshana kitabu cha Allah. Matendo mema miongoni mwa hayo tuko humu, wale waliokumbuka wamekaa itikafu. Miongoni mwa hayo tuko humu tunaamrishana mema na kukataza na mabaya. Ndio akatwambia illa alladhina amanu wa amilu salihati watawasau bilhaqi watawasau bisabri. Maana yake nini? Hao hawako katika hasara. Kwa nini hawako katika hasara? Ndio aya hii inasema walladhina amanu, wale walioamini, waamilu salihati, wakafanya matendo mema, hawako katika hasara. Kwa sababu hii, sanudkhiluhum jannatin, hawa tutawaingiza katika mabustani, tajiri min tahtiha al-anharu, mabustani ambayo inapita chini yake mito, khalidina fiha abada, wakiingia katika pepo hizo makazi yao humo ni milele. Katika Suratul Bayina anamalizia kwa kusema radhiyallahu anhum, wanaishi katika pepo hali ya kuwa Mungu yuko radhi nao, hatowaghadhibikia tena. Radhiyallahu anhum waradhu anhu, na wao watakuwa wameridhika na neema alizowaneemesha Mola wao. Dhalika liman khashiya rabbahu. Lakini haya tunayoyasema hayapatikani kwa upendeleo, yanapatikana kwa wale watu wenye kumnyenyekea na kumhofu Mola wao. Jambo lolote unalotaka kulifanya, kwanza muulize Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hili unaliridhia? Sawa? Hili unalitaka? Hili unalikubali? Hili sitaingia katika makosa? Lazima uwe naishi na hofu ya Mwenyezi Mungu. Dhalika liman khashiya rabbahu. Subhanallah, tunakwenda pamoja eh? Hadha ikhbarun amma ali suadai ay sanudkhiluhum jannatin tajri fiha al-anharu fi jamii fijajiha, katika njia zake zote, wa arjaiha, na pande zake zote, haithu shau, popote pale au namna yoyote watakayoitaka, wa aina aradu, na vyovyote watakavyoitaka watu wa peponi. Muqimina fil jannati la yamutuna, wataishi milele katika pepo, hawafi, wataishi milele katika pepo, hawazeeki, wataishi milele katika pepo, hawaumwi, wataishi milele katika pepo, hawachoki, wataishi milele katika pepo, hawatakuwa na haja ya vipimo vyovyote, wako sawa kabisa. Allah anatuambia inna ansha'nahunna insha'a. Amewazungumzia wanawake hapo, lakini maana yake wakiumbwa wanawake wakafanyiwa modification, wakawa wapya, wakawa wengine. Wewe dume na wewe ukiwa hapa hapa duniani unamwezaje mtoto huyu eh? Ni lazima utengenezwe dume wa kiuko huko peponi, kwa sababu wake wenyewe sio yule Bi Fatuma unayemfahamu kwa Alinatu. Umefahamu eh? Hao wengine kabisa. Mungu mwenyewe anatangaza anshaanahunna Inshaa, tutawaumba vingine kabisa. Fajaalnahunna abkara. Alafu hakuna mwanamke thaibu huko, wanawake wote watakuwa watoto wadogo, na wale wanawake wenyewe wasije wakaogopa wale waliokutwa wakiwa watoto wadogo, maana yake kulikuwa na pirika kidogo wakati wa kwenda mjini. Wakati wa kwenda mjini kwa wanawake wa peponi hakutakuwa na maumivu yoyote, bali ndiyo itakuwa raha baina ya huyu anayepokea mgeni na huyu anayekuja kwa mwenyeji wake. Itakuwa raha tupu, hakuna maumivu yoyote. Na kila wakitaka kurudia tendo, mwanamke anakuwa tena bikra. Lakini hakuna siku saba katika mwezi za kuwa watu wako likizo, Umefahamu? Ansha'nahunna insha'a faja'alnahunna abkara uruban atraba. Waume na wake watakuwa hirimu moja, watakuwa watu wa aina moja wanaolingana. Raha zake kama hapa duniani unapiga kelele la usiku, funga milango na madirisha, huko shekhe ndio utakaribia uchizike kwa raha. Umefahamu? Ila haya huwezi kuyapata mpaka ujipinde. Sawa eh? Haya huwezi kuyapata kwa taka nasie pepo bwana, kama ile kalale pema peponi kamanda maoe. Nani kakudanganya we? Pepo inapatikana kalale pema peponi kamanda? Ndo maneno ya Mungu, ayatmau kullu mri'in minhum an yudkhala jannata naimu. Wapi? Ujipinde baba, kesha usiku usogee kwa Allah. Alhamisi, Jumatatu, jitahidi zisikupite. Ukizishindwa hizo, basi angalau katika mwezi funga siku tatu. Kumi la mwanzo funga siku moja, kumi la kati funga siku moja, na kumi la mwisho funga siku moja. Mtume kaelekeza hivyo, utakuwa umefunga siku 30, kwa sababu funga ya siku moja mbele za Allah inahesabiwa umefunga siku 10. Tayari eh? Tayib. Anatuelekeza hivyo subhanahu wa ta'ala, la yamutuna, hawatakufa huko, ndio khalidina fiha abada, lahum fiha azwajun mutahhara. Hapo ndio mahala patamu kuliko pote. Lahum, wamethibitikiwa wanaume wa peponi, azwajun, watapata wake, mutahhara, waliotaharishwa na aibu zote na kasoro zote za kidunia. Siku ingine hata ukipeleka kuku chipsi unaweza ukamuona bibi bado kanuna tu eh? Huko hakuna, wametoharishwa na yote hayo. Hakuna haidhi huko, hakuna nifasi huko, hakuna makero huko. Azwaju mutahhara. Ya Rabbi, na sisi tunawataka azwaju mutahhara fil janna. Fahamu eh? Alafu hakuna kusema mimi mshida mshida nipate mke mmoja tu, kuanzia 70 kwenda juu baba eh? Na huyu mshida mshida, hakuna sukari eti huko. Umefahamu? Hapa mpaka watu wengine wale vidonge kwanza, anamwandaa kabisa ahali, mimi nakula kidonge huko eh? Umefahamu? We kaa tayari tayari huko, anakula kidonge, akienda kula kidonge dakika zake 10, kidonge kikimaliza na yeye kashachoka. Hakuna hiyo. Tayib, lahum fiha azwajun mutahhara, ay lahum fil jannati zawjatun mutahharatun min al aqdhari wal adha, hawatakuwa na uchafu, hawatakuwa na maudhi yoyote. Qala Mujahid, mutahharatun, wametaharishwa wanawake hao min albauli, hakuna kwenda msalani, walhaidhi, hakuna hedhi, wanukham, hakuna masuala ya makohozi, walbuzaqi, masuala ya kutema mate, walmanii, hakuna tena uchafu wa manii, walwaladi, hakuna masala ya kupata mtoto huko. Huko ni mahala pa kustarehe. Ndio maana Bwana Mtume akasema, Ad-dunya mazra'atul akhirah, hapa duniani ni shamba. Hata kama tumewekewa kustarehe kidogo, lakini hapa ni wapi? Ni shamba. Mtu akiwa shamba hastarehe sana. Ukija kule kwetu Rufiji, zamani kulikuwa kuna ghorofa za miti katika mashamba ya mpunga, watu wanajenga wenyewe, tunaita madungu, kama kighorofa hivi, unalala kule juu, unalinda tabu, mbu. Umefahamu? Kuna madude mamoja ya mikeka wenyewe wanaitwa mituti, sijui madude gani, nishasahau siku hizi. Unajificha huko kukimbia mbu kwa ajili ya kulinda mpunga wako, eh? Lakini unataka urudi nao salama wapi? Mjini. Ukisha kurudi nao mjini, sasa tena una enjoy, huna njaa, unahangaika kutafuta kitweo tu. Basi na huku tuliko tuswali, tufunge, ndo kulima kwenyewe huko, eh? Tutoe sadaka, tusome sana Qur'ani, tumswalie sana Mtume, tulete sana istighfar, takbir, tahalili, tamjid, ili twende tukastarehe tunakokwenda. Sawa? Allah anatuahidi lahum fiha azwajun mutahhara wanudkhiluhum, na tutawaweka dhillan dhalila, katika vivuli vyenye kudumu, kwa sababu hakuna jua, eh? Hakuna jua huko. Dhillan dhalila, tutawaweka katika vivuli vyenye kudumu. Ay dhillan dhalila, kwa maana dhillan daiman la tansikhuhu shamsu, kivuli chenyewe hakiondoshwi na jua, wala harrun, wala hakuna joto fihi peponi, wala bardun, wala hakuna baridi. Kutakuwa hali ya hewa, kila mwanadamu anaimudu hali ya hewa hiyo, eh? La yarauna fiha shamsan wala zamharira, hawatapata joto la jua wala baridi. Watafute makoti, kwa leo hali ilivyo, ngoja nitafute koti. Ushafahamu, eh? La yarauna fiha shamsan wala zamharira. Alafu aya zikaendelea, wadaniyatan alaihim dhilaluha, vitakuwa vimewasogelea vivuli vya peponi. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila, matunda ya peponi ukilala hapo hapo unachuma, ukiinuka hapo hapo unachuma, na kila ukichuma lile ulilolichuma lishaganda jengine. Hakuna hili changa sasa hivi ndio linaanza kukomaa, sasa hivi linaiva. Yani huko ni matunda yameshawekwa kuliwa, unalolichuma ili unakula pale ulipochuma lishakaa jengine kama lile. Wadaniyatan alaihim dhilaluha wadhullilat qutufuha tadhlila. Alafu Mwalimu Khatibu, wayutafu alaihim bianiyatin, ndiyo min fiddati. Alafu wasaqahum rabbuhum jalla jalalu, Mola wao ndio atakaye wakirimu kinywaji. Wasaqahum rabbuhum sharaban tahura. Neema za watu wa peponi hizo, eh? Allahu akbar. Wanudkhiluhum dhillan dhalila, ay dhillan dhillan daiman la tansikhuhu ashamsu wala harrun fihi wala bardun, hakuna joto wala hakuna baridi. Qala al-Hasan, Hasan anatuambia uswifa, pameswifiwa hiyo pepo biannahu dhalilun liannahu la yadkhuluhu ma yadkhulu dhillu dunya. Pepo, vivuli vya peponi haviingiliwi na vile vinavyoingiliwa vivuli vya duniani, minal harri, kutokana na joto, wasumumi, na mambo ya sumu, hayo mambo ya joto yanayopatikana katika lile joto ikapatikana sumu. Wa fil hadithi, hadithi ya Mtume inasema inna fil jannati la shajaratun Huko peponi kuna mti yasiru rakibu, anatembea aliyepanda kipando, fi dhilliha, katika kivuli cha huo mti, miata amin, miaka 100. Amepanda chombo, amepanda mnyama, anatembea miaka 100, la yaqtauha, hakimalizi kivuli cha huo mti. Huo mti usije ukaufananisha na muembe wala usije ukaufananisha na mkungu. Mti huo ni mti wa kudura za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eh? Ndio maana Allah kupitia mtume wake akakwambia fil jannati ma la ainun ra'at, hakuna jicho limepata kuona. Mambo ya peponi yaache peponi. Hayo ni mambo makubwa, hizo ni neema kubwa, hizo ni kheri kubwa. Waislamu tujitahidi sana, tujipinde sana, tumuombe sana msaada Subhana atuwafikishe tuweze kushikamana na amri zake na kuyaepuka makatazo yake mpaka utufike umauti wetu, hali ya kuwa sisi ni waumini wa tauhidi ya Allah, tukiifanyia kazi Qur'ani ya Allah, tukiishi na mafunzo ya mtume wa Allah, ili siku ya Kiyama tukaneemeke katika neema hizi. Itakuwa hasara kubwa, na Mungu asitujalie hasara hiyo, itakuwa hasara kubwa. Neema kama hizi tunakaa tukazisoma, kuna kheri 1 2 3, kuna vinywaji 1 2 3, kuna matunda 1 2 3, kuna mabibi 1 2 3, kuna ujana 1 2 3, alafu siku ya Kiyama ikawa sisi vitu hivyo vikatukosa. Kwa hakika huo utakuwa msiba mkubwa sana, utakuwa ni msiba mkubwa kama alivyosema Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo itakuwa siku ya hasara na majuto. Ya Rabbi, tunakuomba ya Allah, siku hiyo kwetu isiwe ya hasara na majuto. Siku hiyo kwetu isiwe na hasara na majuto, isiwe hasara kwa watoto wetu, isiwe ya hasara kwa ahali zetu, isiwe hasara kwa ndugu zetu, isiwe hasara kwa mashehe zetu, isiwe hasara kwa waumini wote ya Rabbal Alamin. Allahumma nas'aluka aljanna wama qarraba ilaiha wa na'udhu bika minan nar wama qarraba ilaiha min qawlin au amalin ya Rabbal alamin. Wa nas'aluka ma sa'alaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam, wa na'udhu bika min sharri ma sta'adhaka minhu abduka wa nabiyyuka Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Antal musta'anu wa alayka albalaghu wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.